Tunapigana vita vikubwa sana katika mioyo yetu, na yote kutokana na mazito ambayo tunapitia, lakini tukionana tunatabasamu, tunafurahi, na tunafanya hivyo kwa sababu tunatamani turejeshe furaha kwa wale ambao wanatutegemea. Wakituona tunaumia, wakituona tunachukia, wakiona mateso ambayo tunapitia ambayo wao hayajui, tunaamini kwamba wataumia zaidi yetu. Kwa hiyo yanapotokea kutokea, tuhurumiane baina yetu, tuishi kwa kupendana, mapenzi ya dhati na sio mapenzi ya kufeki kwa mwenzako. Ukiona huwezi kumthibitishia kile cha kweli katika maisha yako, kaa naye mbali, lakini si kumuumiza, kwa sababu kuna wengi nyuma ya migongo yetu wanatutegemea na tunatoka kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha kwa ajili yao. Kwa hiyo unaponiharibia katika maisha yangu, unapoamua kuiharibu njia ambayo mimi napita na naamini kwamba nitafika salama katika nyendo yangu, lakini wewe ukawa ni kikwazo kwangu, elewa kwamba kuna wengi sana unawaharibia nyuma yangu, na siku zote machozi yao, maumivu yao, kusikitika kwao ni laana kwako. Jiepushe na hilo basi, ni bora ukae mbali na mimi kuliko kuniharibia katika njia ambazo mimi naamini kwamba ni sahihi kwangu, kwa sababu namweka Mungu mbele katika kile ambacho nakusudia. Lakini pia katika laana nitamweka Mungu mbele katika mabaya ambayo unanifanyia, aidha nayajua au siyajui.